Ya Uroa. Na maelezo yangu mawili matatu hapa. Kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu na tumeelimika, na ujio wenu huu umetupa moyo na umakini sio kwenda kufanya kazi, kwa sababu tunajua sasa swala la maadili, masuala haya mambo ya muziki, kwamba wenzetu huko juu kumbe wanatufuatilia, na kama nilivyosema mikaguzi ila ghafla ghafla. Rai yangu ya mwanzo, maelezo yangu ya mwanzo, nataka kuomba viongozi wetu masheha, tunapoleta maombi yetu au barua zetu, kwa mfano swala la mziki, jamani nye pahala fulani mziki tumechoka kugomba, tumechoka kukataza, hebu na nyie tusaidieni. Basi ile nguvu yenu isiwe mnakaa hata mpaka tunasema au huyu anashirikiana na wao. Mfano mimi na baa yangu ya Balungi sio mkoa ile anapatisha tabu mpaka yanapiga simu usiku, tunamka saa 8 anapiga simu huku baraza barua tumekuleteni, lakini kimya, yule mtu anaendelea tu mpaka unafika pale unajiuliza kwani kuna nini huyu? Sasa tunapoleta barua zetu, fanyeni uchunguzi mara moja, mkagundua hili swala ni kweli, basi mapema tuliondoshe. Hilo nafikiri imefahamika. Naomba sana hili sana sana, ile asilimia yetu 20 masheha turejeshewe. Hili naomba sana lifanywe kazi, na ngeliomba nisijibiwe siasa, niambiwe tu hilo wiki mambo mazuri. Alafu ndugu yangu Musa Fujo, mazingira ya mziki hivi sasa ukanda wetu wa Pwani, kukuarifu mapema wakati mwingine haiwezekani. Jamani, mziki unaanza saa 5 za usiku ndio unapoanza mziki. Sheha umelala, unaamshwa na mamia chanja, Baba Abduli, hebu amka, hivi mziki wewe unausikia na usikia, una kibali wewe hauna kibali. Saa 7, saa ngapi hizo? Saa 9 za usiku. Sasa ukasema tu kuamshe mapema, hili wakati mwingine haiwezekani. Hawa watu wakorofi, hawa watu wana mambo mengi. Sasa mimi ningelitoa rai baraza letu la sanaa hili, mngefanya kama watu wa afya, watu wa umeme, watu wa vitengo vingine, hebu kweni namba yenu. Sheha akaipiga tu, mko makini, wanakuja askari wanafanya kazi. Lakini kama si hivyo, hawa watu wanakuja mpaka yani saa 5 saa 6 wao ndio wanaanza mziki. Pia mshirikiani na vituo vya polisi, muone hawa watu wanakuja kupiga mziki saa 6 saa 7, wasiwaruhusu. Chengine kuhusu vituo vya polisi, mmevisifu na kweli najitahidi vituo vya polisi, lakini nakuhakikishieni sheha wakati wote usiku akapiga simu kituo cha polisi, nataka msaada wenu, jawabu halina tabu, tuko wachache. Hilo ndio jawabu tunalojibiwa. Kwa hivyo mashirikiano ya vituo vya polisi na sheha, hususan masuala kama haya, kidogo yanakuwa magumu. Hapa tupo wawili tu hapa, akaondoka, hilo ndio swali linalojibiwa. Lakini jengine, unaweza ukamchukua mhalifu na zaidi kama mwanamke, ukasema askari wako jamii, msaidieni huyu, unakodi bodaboda au gari, mpeleke kituo cha polisi. Ukafika askari anakuambia hatuna pa kumweka na kituo chetu hakilazi wanawake. Sheha umepogooka. Sasa hayo yako yanajitokeza kila siku. Lakini chengine ningeliomba baraza lenu, kuna vijiji kama Chwaka, Uroa, kila inapofika sikukuu kujaribu kuondosha yale sikukuu ambazo kidogo zina mambo si mazuri. Wameanzisha mfumo wa sikukuu hizi nyingine za sherehe zile, kufanya michezo kama ile ya kiasili ya jadi na nini, kama mbio za ngarawa, kuvuta kamba na nini. Sasa ninyi baraza hili mngelitambua na mkaona nguvu zenu, ile yenye kutia nguvu zenu kuwepo pale, au kuita zile kamati mkazungumza nao peke yake, hili mnakuwa mnaboresha ya maadili yetu. Lakini pia natoa rai kutokana na mazingira ya miziki yanavyopigwa katika kamati zetu ukanda wetu wa Pwani, basi baraza lingeliunda kamati kule kule za kujitolea. Tunafahamu DJ anaopiga mziki usoko, yeye hana leseni na mziki hauna kibali, kuna faini zinapigwa. Ukamleta halmashauri na mahakama zao tayari wanapigwa faini. Sasa hizi kamati za kujitolea kwa kuna hisa fulani wanapata wale ili kuzuia maswala. Nafikiri lingelisaidia hawa saa zote, hata kama saa 9 za usiku wangelikwenda kule wakatizama mziki unapigwa vipi, kisheria si sheria, kama si sheria wanajua hapa sisi kutoka mka asubuhi mkate upo.
Niseme sheha, wala msituchoke. Kama kuna kadhi yoyote, utaratibu ndio huo huo, tuandikie. Na Ukiona kuandika ni mbali, tupigie simu, baadaye tutaacha namba zetu za simu. Katika sherehe yangu kuna kadhi ya kwa kweli haikubaliki, jamii haitaki ama sheria hazitaki. Tumeelewana? Unatuandikia ile kadhi. Sasa sisi tuna namna zetu za kufuatilia malalamiko kwa mujibu wa taratibu. Kweli inawezekana kilio cha mwananchi baada ya kulalamika hatua, lakini tuelewe kuna upande mwingine pia wa kufuata hizo hatua. Na sheha kwa sababu yule ni mwananchi na kweli kuna kazi ya bahati nzuri ulikwenda pengine ukaziona, unataka hatua. Kwa hiyo msichoke kuomba hatua zichukuliwe. Lakini katika kuchukuliwa hatua, sisi watu wa serikali, na bahati mbaya kidogo tumepitia hivi vipengele pengele vya kisheria, kwa kila wakati wenzangu nawasihi sana kufuata sheria. Kufuata sheria. Yule askari polisi aliposema kwamba hapa sina eneo la kulaza wageni, nani wanawake, inawezekana katika taratibu zao alijibu kiutaratibu, lakini pengine kushindwa tu kufahamiana ndio inawezekana kwamba kwa nini askari amejibu vile. Sasa kuna mambo mengine inawezekana unaona kama hushughulikiwi, lakini taratibu. Lakini niseme eneo la Balungi, binafsi mimi na wenzangu tumeshafika kwa baada ya kupokea malalamiko. Tena malalamiko alhamdulillah alikuwa anakuja hata kupitia Mwinchanga, afisa wetu utamaduni. Tulifika mara mbili. Tu ya kwanza kwenda kupima na kuona haya maeneo ambayo yanalalamikiwa, likiwemo ile eneo la jirani yake. Tukaona kweli hapa mgongano utakuwepo. Lakini huu mgongano wakati mwingine niwaambie masheha, Mikidadi na very interesting story. Wakati mwingine hawa wafanya biashara wanatuingiza wananchi ama wanaingiza na kuwasemea wananchi. Baadhi, sio katika eneo hili, najaribu kuwapeni idea. Wakati mwingine kwa wafanya biashara wenyewe kwa wenyewe wanagombana. Huyu anapiga mziki, huyu analaza wageni. Wakati mwingine wanategemeana. Anolaza wageni au anolala huko anataka na mziki. Ikifika wakati wote wanatoka wanaenda kwenye mziki. Mwenyewe ananuna. Kwa hiyo huu mziki hauna maana, mbona wageni wako ndio wanaenda kucheza? Yapo hayo. Sasa kitendo cha kwamba wanatoka na kwa furahi ugomvi. Lakini niseme vyovyote iwavyo, sisi kwanza mwananchi. Wenyewe wafanya biashara ni jambo la kufuatia. Wakianza kugombana, sisi kama kuna wananchi ambao wanadhurika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pili, tunachokiangalia ni usalama. Cha tatu, ibada. Cha nne, maeneo ya mahitaji maalum, hospitali, skuli, msikiti, ndio ibada zenyewe. Hivyo ndio vitu ambavyo wakati mwingine tukisikia hapo, lakini tukisikia mwekezaji huyu na mwekezaji huyu, uzoefu unaoonyesha, Mikidadi anaweza kaitoa ile simulizi. Wacha nichukue kwa dakika moja. Tulipata na malalamiko yanayofanana na Balungi Paje, tukapata Kiwengwa, wanagombana, yanapiga mziki bwana Paje pale Jambiani pia hivyo. Kuna hiyo moja tukaenda tukaika kambi usiku kucha, tukakesha pale ili kupima hiyo sauti ya mziki. Basi ilipofika saa 6 tuko standby na yule mlalamikaji kama hivi, mziki haujaanza, lakini ndo shamba unajua kula kapita koma, kundi la koma. Basi yule mzungu akamwambia, you see this is a voice, this is a noise. Hebu kwa shakuwa na joto lolote liwalo na liwe, lakini huyu mimi nitamfanyia jambo. Kwa wakati mwingine migogoro inakuja kwa namna hiyo. Kwa tukapima eneo la Balungi, tukasema eneo, tukatoa maelekezo. Sio kwamba tulikubaliana naye, tulitoa maelekezo. Lakini bado kwa mkuu wa wilaya huku kupitia afisa utamaduni bado Balungi shida. Mkurugenzi wa hapa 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 tulipo ni bwana Balungi, na maeneo mengine Balungi. Nikasema sasa hebu toke. Tukatoka tena kwa mara ya pili, tukaweka wawekezaji wale wale, tukakiana taratibu na kubaliana hivi na hivi na hivi. Basi tukaangalia sasa, baada ya makubaliano yetu itakuwaje? Bado naweza kusema mpaka mwisho sasa hivi hapa nimeambiwa bado. Nikamwambia Minchale basi. Na ndio sababu sisi ukakuta tunatoa leseni za muda mfupi, miezi hii mitatu, ili tusaidie inapokuwa bado bado bado, basi kafika wakati hatutoe leseni, ili sasa kila mwenye mamlaka wilaya, mie sheha pale hakuna leseni. Sitenda baraza la sanaa. Baraza la sanaa watakuwa wamekataa kutoa leseni kwa sababu bado bado bado. Nimeeleweka?
Kwa hiyo tumefuatizia bwana Sheha mara kadhaa, na alhamdulillah si mimi peke yangu, hata wilaya waliwaita hapa, si ndio? Kwa kama serikali lakini uchukuaji wa hatua unakuwa unaangalia taratibu, na kwa sababu yule unapoenda kumfanyia kwambia mimi nina leseni, of course kapewa leseni. Sasa tutafuta masharti ya leseni yepi na yepi anavunja, alafu tunakuwa tunampa muda tit for tat, kesho mahakamani. Inawezekana sisi tutashinda, tutaikosa serikali, na wakati mwingine vitu vingine vinakuwa vya msingi. Kwa hiyo ni afadhali nimwambia Mikidadi miezi mitatu, na sasa hivi sio mitatu tena, labda sijui wiki ngapi, wiki moja, wiki mbili. Kwa hiyo nilisema hapa hadharani, hatutakuwa na haja sana ya kurejesha leseni yake kwa mtu kama huyu ambaye ameshaanza kuwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.